Muda ushawadia hivi sasa kule katika viwanja vya Nelson Mandela pale Sumbawanga, na lugha ni moja tu inayozungumzwa pale, ni vibe la mashabiki wa muziki kuweza kuenjoy kile ambacho wanakipata kutoka kwa baadhi ya wasanii ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa burudani usiku huu wa leo ndani ya uwanja ule wa Mandela, ambapo Wasafi Festival live kabisa mashabiki wanapata nafasi ya kuweza kuonana na wasanii ambao wanawapenda zaidi, na vile vile wasanii kwa upande mwingine wanapata nafasi ya kuweza kukutana na baadhi ya mashabiki zao ambao wamejitokeza kwa wingi sana pale katika uwanja wa Mandela Sumbawanga mjini. Sasa Wasafi Festival bana, leo hii wasanii zaidi ya 15 wanapanda jukwaani, ambapo Diamond Platnumz ndo kama kiongozi wao kwa sababu amekuwa ni mtu wa mwisho kuperform katika tamasha hili la Wasafi Festival mwaka huu 2023. Na kitu pekee ambacho ufahamu ni kwamba hivi sasa vibe ni kubwa kweli kweli, na wasanii tayari wamekwisha anza kupanda jukwaani kuweza kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu kabisa, ambapo Sumbawanga na nje ya maeneo ya Sumbawanga wameweza kukusanyika pale watu na kuweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine kuujaza uwanja wa Mandela. Vile vile hata kwa watu ambao wako nje ya nchi na Tanzania kwa ujumla, mikoa mingine kama Ruvuma, Mbeya, Morogoro, Dar es Salaam, Lindi na baadhi ya mikoa mingine wanapata nafasi ya kuweza kushuhudia show hii live kabisa kupitia mitandao mbalimbali ya Wasafi ikiwemo YouTube pamoja na mitandao mingine ambayo wanakuwa wanatoa updates mbalimbali. Na kitu cha pekee ambacho kifahamu, stage kwa jinsi ilivyoweza kutengenezwa ni stage fulani hivi ambayo inabadilika mara kwa mara, taa za aina yake ikiwa na mianga tofauti tofauti ambayo inaweza kupendezesha uzuri wa stage ile ambayo imeweza kuundwa kuhusiana na tamasha hili la Wasafi Festival. Na kitu cha pekee ni kwamba kuna aina fulani hivi ya stage kama ina moto moto kama duara ikizunguka, na kitu ambacho watu wengi wanashangaa kwa sababu hakikuwepo katika Wasafi Festival za nyuma pale Mtwara, Ruangwa, Songea na hivi sasa wako Sumbawanga. Ni kitu ambacho kinatokea pale, na vibe ilikuwa ni kubwa kwelikweli, watu wakiwa wanaruka na miruzi ya kutosha, shangwe ilikuwa ni kubwa kwelikweli katika uwanja wa Mandela, kitu ambacho watu wengi wanakifurahia zaidi kuweza kutazama pale. Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wasanii kuweza kupanda kwa vibe mbalimbali na hata kuonyesha ubunifu ambao wamekuwa nao kipindi wanafanya kazi ya kuperform. Leo hii itashuhudiwa show ya kibabe kwelikweli kuwahi kutokea ndani ya Sumbawanga baada ya toka 2018 Wasafi kuweza kupiga show pale hata kupelekea jukwaa kuweza kudondoka. Leo hii ni siku nyingine tena ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kama unavyoweza kuona hapa ni baadhi ya picha mbalimbali ambazo zinapita huku uwanja tayari ukiwa umeshajaa na vibe likiwa la aina yake. Watu wanavua mashati, wanapeperusha juu, watu wanaimba, watu wanafurahi, watu wanaenjoy, watu wanafurahi kuwa hapa, na ni kitu cha pekee kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania, kwa sababu moja ya kitu kikubwa zaidi ni kuweza kupata burudani iliyo live kama ambavyo wana Sumbawanga leo hii wanaenjoy. Kuna wasanii wengi ambao watakaopanda kwenye jukwaa hilo, akiwemo Whozu, akiwemo Billnass, akiwemo Diamond mwenyewe, Zuchu, Rayvanny pamoja na wasanii wengi. Na surprise kubwa ambayo watu wengi wanaisubiria hapa ni kuhusiana na issue nzima ya Dogo Founder TZ kuweza kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival. Hii ni kwa nini surprise? Kwa sababu tunakumbuka kama Babu Tale kipindi anampa shavu Dogo Founder TZ aliweza kusema kuwa kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakao perform kwenye jukwaa la Wasafi Festival mwaka huu 2023, ambapo watu wengi walisubiri kuona labda Founder angeweza kupanda pale Mtwara, lakini haikuwa hivyo kama alivyotarajia. Vile vile waliweza kumsubiri pale Ruangwa, haikuwa hivyo kama walivyotarajia. Wakamsubiri pale Songea, haikuwa hivyo kama walivyotarajia, na hatimaye sasa wako Sumbawanga. Na katika interview ambazo zimesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ni interview ikimuonyesha Z Sound ambaye ni mmoja wa watu ambao wanahusika kumanage Dogo Founder TZ. Z Sound bwana amenukuliwa akisema kuwa Founder anaweza akapanda katika baadhi ya mikoa kwa sababu Babu Tale mwenyewe ilikuwa ampandishe pale Mtwara, lakini kuna mambo ya kurekodi EP yake alikuwa akiyashughulikia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa Founder TZ kuweza kusafiri na timu nzima ya Wasafi kwenda pale Mtwara kuweza kuperform. Leo hii ni Sumbawanga, vibe ni kubwa, show tayari imekwisha anza, watu wanasubiri kuona ni kwa namna gani dogo huyu atapanda, kwa sababu ni dogo ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuimba, kuandika, hata kupiga ala za mziki kama vile gitaa. Sasa kivumbi ndio kishaanza pale katika uwanja wa Mandela, na sisi kama ZTV tumekuwa karibu na wewe kabisa kukupatia taarifa zote ambazo unakuwa unazipata Hapa hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa ya ZTV. Vile vile, ili kuwa karibu na sisi, basi mtazamaji, inakupasa uweze kusubscribe, kulike video zetu, comment pamoja na kushare. Na hapa basi na kuachia baadhi ya picha mbalimbali ambazo utaweza kuzitazama hapa zikiwa zinaonyesha jinsi gani show hii ilivyofana kwa ukubwa wake, ikiwa ni usiku mkubwa zaidi kwa wana Sumbawanga, usiku mkubwa ambao unatokea katika mkoa wa Rukwa, watu kuweza kumiminika hapa na kuweza basi kutazama show kubwa ya kibabe pekee.